Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardallahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika kipindi cha 43. Kama tulivyoahidi katika kipindi cha 42, yule bwana ambaye aliyeomba alime peponi, ajisumbue, ajikere, ina maana hata wakera wengine, na bado hajaruhusiwa kulima, akaamua kulima, na pepo yote ikawa ni pori tupu. Hatimaye Mungu akamwambia, wewe mwanadamu hutosheki, wewe huwezi kushiba chochote, dawa yako wewe ni udongo wa kaburi. Ndio maana utawaona watu wote waliokufa, kuanzia wenye madaraka na wasiokuwa na madaraka, waliokuwa wanapenda kiki na wasiopenda kiki, waliokuwa wababe duniani, wanataka dunia wabakie wao na kila kitu washike wao, vitu vyote hela washike wao. Anaweza akachukua mali za mtu, anaweza akafunga duka la mtu, anaweza akafanya chochote atakacho, anadhani yeye kila kitu ni chake yeye. Hatimaye Mungu anamnyakua, alafu anasepa duniani. Watu wa namna hii wapo, wameshaondoka, na wengine bado tupo na mpo. Kwa hiyo kama unatamaa mwanadamu, punguza ulichopata basi. Ni kweli hatutosheki, hatutosheki, sio wewe, sema mimi tu sitosheki, lakini hivi ndivyo tulivyo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoiandaa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja neno pepo, aljanna, katika Quran mara 147. Sasa bayanun ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna. Nimerejea katika Riyadhus Salihina katika mlango wa 372. Bwana mkubwa Imamu Nawawi rahimahullah ameelezea wasifu wa pepo katika Riyadhus Salihin ya Imamu Al-Hafidh Al-Faqihu Abu Zakaria Muhyiddin Yahya An-Nawawi, amefariki mwaka 676 rahimahullah. Katika mlango 372 anasema babu bayanun ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna. Huu ni mlango ambao unaoelezea neema ambazo Allah amewaandalia waumini peponi. Tumemwona yule mwenzetu ambaye namna anatamani vitu vya peponi, anatamani kero, vitu vya kero. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu, watu wema waliofanya mema hapa duniani, wanawake wanamume, watu wazima, vijana, matajiri wa juu na matajiri wa kati na matajiri wa chini, hata maskini, fi jannatin wa uyun, watakuwa wanaishi katika maeneo ambayo yamezungukwa na mito mizuri. Wataambiwa watakapofika peponi, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika hiyo pepo kwa amani. Yani wanapewa ruhusa sasa na amri na kibali cha kuingia peponi. Wanazana ma fi sudurihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijri anasema, na tumeondoa katika vifua vyao hao watu wa peponi, katika nafsi zao, min ghillin, chuki, mifundo, bifu, ikhwanan, watakuwa ni ndugu namna moja, watu wa peponi. Subhanallah, watu wa peponi watakuwa ni ndugu, wanapendana, hakuna bifu, hakuna mifundo, hakuna chuki. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea habari ya peponi.
Tumwangalie yule bwana mwenzetu mpaka anatamani awe mkulima peponi, wakati peponi kuna raha. Akhraja al-Imamu Muslim rahimahullah an-Naisaburi fi sahihi fi kitab al-janna babu fi sifati au fi sifati al-janna an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikia kisa hicho, Mtume anawasimulia masahaba na mimi nakusimulia. Yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula humo, watu wa peponi watakula humo. Wayashrabun, na watakunywa humo. Wala yataghawatun, wala hawatokuwa na haja, hawatokwenda chooni. Maana yake ni kwamba peponi hakuna toilet, hakuna toilet wala bafu. Wayashrabun, watakunywa. Wala yataghawatun, wala hawatokuwa na haja kubwa. Maana yake ni kwamba hata tumbo halitovimba wala halitokoroma, wala mtu hatotokwa na hewa chafu. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatotokwa na mate ya makohozi. Wala yabulun, watu wa peponi hawatokuwa na haja ndogo. La ilaha illa Allah. Walakin, lakini watu wa peponi, Mtume anasema taamuhum dhalik, chakula chao watu wa peponi wameshakula chakula sasa. Baada ya kula, kuna watu yani unapokula chakula unatoa mbwewe. Mtume anasema jusha, watatoa mbwewe karashhil miski. Kuna watu wengine akitoa mbwewe inatoka harufu ya maharage, harufu ya pweza ya mwengo, harufu ya vitunguu, sio harufu ya nini, yani inatoka harufu kinywani ya kile ulichokila. Lakini watu wa peponi jushaun, itatoka mbwewe karashhil miski, itakuwa kama vile ni harufu ya miski. Sasa jusha ni nini? Anasema yakhruju minhum bitajashi wa huwa tanaffusu lmaida min ghairi raihatin kariha, kwamba itatoka katika pumzi ambayo inatokana na athari ya kwamba ule utumbo sasa unatoa kile kilichotoka, kilichoingia tumboni kinatoka bila harufu ya kukera, itakuwa kama harufu ya miski. Yulhamuna tasbiha, watu wa peponi watakuwa wakisema subhanallah bila kuambiwa. Watakbira, watakuwa ni watu wa kila wakati, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, Allahu akbar. Kama yulhamuna nafasa, yani watu wa peponi watakuwa wanasema tasbih na takbir kama vile pumzi inavyotoka. Kwa mfano pumzi yako wewe na pumzi yangu inatoka bila kutaka wewe na bila kutaka daktari. Pumzi ya mwanadamu inatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake bas, lakini mwanadamu hana uwezo wa kuikontrol pumzi yake. Mwenye uwezo wa kuikontrol pumzi ya mwanadamu ni yule aliyemuumba mwanadamu. Kwa ina maana hiyo ni raha ya watu wa peponi. Hadithi hii ipo katika Sahih Muslim katika kitabu Aljanna, babu fi sifati aljanna wa ahliha, hadithi 2835. Hizo ni raha za watu wa peponi. Angalia, unakula bure, unalala bure. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi anasema hivi, wajhu tashbih, kwa nini sababu ya kufananishwa? Anasema anna tanaffusa al-insan la kulfata alayhi fi, kwamba pumzi ya mwanadamu, yani atakavyokuwa mtu analeta, yani kwa nini imefananishwa tasbihi na takbir, yani mtu kusema subhanallah na Allahu akbar, kwamba mtu atakuwa anajikuta anasema tu kama vile mtu pumzi inavyotoka. Kwa nini Mtume amefananisha namna hii? Akasema Imamu Qurtubi akasema wajhu tashbih, sababu ya kufananisha hapa, anna tanaffusa linsan, kwamba hakika kupumua kwa mwanadamu, la kulfata alayhi fihi, hana gharama nako, wala budda lahu min, na hakuna namna, lazima apumue. Fajaala tanaffusahum tasbiha, kwa imekuwa kupumua kwao, yani pumzi ya watu wa peponi itakuwa ni kusema subhanallah, Allahu akbar. Wa sababu huu, kwa nini hawa, kwa nini watu wa peponi pumzi yao itakuwa ni tasbihi na takbir? Imamu Qurtubi akasema anna qulubahum, hakika nyoyo zao, tanawarat bimaarifati rabbi, zilipata nuru huko duniani kwa kumjua Mola wao. Wamtalaat bihubbihi, nyoyo zao zilijaa kwa kumpenda Allah. Waman ahabba shay'a akthara min dhikrihi. Imam Qurtubi rahimahullah anasema mtu anayekipenda kitu, akikipenda kitu kila wakati anakitaja. Kwa ina maana hawa watu wa peponi walimpenda sana Allah, wakamdhalilikia sana Allah, maisha yao yakawa ni kwa ajili ya Allah. Anafanya biashara zake lakini anamkumbuka Allah, kuna haki zake. Yupo katika usingizi wake lakini anaamka, anajua kuna salatul isha, kuna salatul fajr. Anakuwa katika ofisi zake lakini anajua kuna salatu dhuhuri, salatul asr. Yupo katika mihangaiko yake, anajua mimi natakiwa nitoe sadaka katika fungu langu, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo hawa watu, anna qulubahum, hakika nyoyo zao, tanawarat, zilinawirika, zilitononeka. Kwa sababu gani? Bimaarifati rabb, kwa sababu iwe walimjua Mola wao. Wamtalaat bihubbihi, yani mtalaat qulubuhum, yani zilijaa nyoyo zao kwa kumpenda Allah. Waman ahabba shay'a, na yoyote anayekipenda kitu, akthara min dhikrihi, huwa anakitaja kila wakati. Sasa huyo ni Imam Qurtubi rahimahullah alikuwa anaifafanua hiyo hadithi kwamba kwa nini watu wa peponi pumzi yao itakuwa ni subhanallah. Yani mtu wa peponi subhanallah ndio pumzi yake, Allahu akbar ndio pumzi yake, subhanallah. Kwa nini? Maana yake ni kwamba hawa walipokuwa duniani walikuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati katika maisha yao. Hapa tunapata fundisho gani, watazamaji wa Kishki TV? Waislamu tuishi na ibada, tufe na ibada. Waislamu tuwalee watoto wetu malezi ya ibada na wakuwe katika malezi ya ibada mpaka watakapofikia watu wazima. Sisi wazazi tumeshachukua majukumu yetu. Tunapata fundisho gani? Shule tunazowapeleka watoto wetu tuwalee malezi mema. Tunapata fundisho gani? Hata mtoto wa jirani yako ambaye jirani mnaelewana vizuri, au ni ndugu yako Muislamu amekutambulisha kwa mwanaye, una uwezo wa kumzoesha jambo jema kwamba we ni mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa rafiki yangu, sawa eh? Hilo jambo sio zuri, liache. Hili ni jambo zuri. Maana yake ni kwamba tunaishi pamoja katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa madha nastafidu min hadha alhadith, tunapata mafundisho gani? Bayanu ahwalu ahlul janna wama a'adda Allahu lahum fiha minan naimi almuqim. Hapa hadithi imetuthibitishia neema ambazo Allah amewaandalia watu wa peponi, neema za milele. Walhayatul abadiyya alkamila, na maisha ya milele. Watu wa peponi hawatokufa, hawatougua. Tutakuja katika sehemu ya 44 tutakuja kuangalia watu wa peponi namna walivyo. Fundisho la pili, taamu ahlul janna fi ghayati latafa wal-i'tidal wa laysa laha fadla tastakthir au tustakdhar biha. Chakula cha watu wa peponi kipo katika hali, yani quality, sifa ya juu sana, na hakikiliwa hakitoi kinyesi, bali yatawalladu anha atyabu rih. Yani mtu anapokula chakula cha peponi, yani unapotoa mbwewe, ni kwamba harufu inayotoka kinywani na tumboni na kinywani ni harufu ya miski. Maana yake ni kwamba peponi kutakuwa hakuna harufu mbaya mbaya. Fundisho la tatu, taladhudh ahlul janna bidhikri llahi taala, wataburudika watu wa peponi kwa kuleta dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wajariyanuhu ala lisani kajariyani nafas fi abdanihim, itakavyokuwa inatiririka dhikri, yani uradi kumtaja Allah, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, yani itakapokuwa nyiradi hizi mbili zitakazokuwa zinatembea katika ndimi za watu wa peponi ni kama vile pumzi. Kwa mfano mimi na wewe tunatembea, Hapa nilipo mimi ninapumua, alhamdulillah. Hapa ninapumua kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Allah, si uwezo wako wewe mwanadamu, wala sio uwezo wa mfalme yoyote, wala sio uwezo wa shekhe yoyote, wala sio uwezo wa daktari yoyote, wala sio uwezo wa tiba yoyote, wala sio uwezo wa chakula chochote. Ni Allah peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kumiliki pumzi yako wewe na pumzi yangu mimi. Kama tunamjua Allah ndio mwenye uwezo wa kumiliki pumzi yako, kwa nini unafanya maasi? Kwa nini unaacha ibada Muislamu? Kwa nini unaacha kusali? Dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, mwanangu, mama yangu, baba yangu, bibi yangu, babu yangu, ndugu yangu, jirani yangu, mshikaji wangu na wale chawa wengine. Sawa? Hapo unaponiona vile vile mimi nina chawa. Kwa hiyo ukiwa pamoja una chawa wenzio, waambie wafanye ibada. Sio unakuwa na chawa tu katika mambo ya ajabu ajabu, alafu unapokuwa peke yako chawa unawaacha peke yako. Kuna watu wengine watakuwa hawajui chawa ni nini, maana yake chawa ni wapambe. Ndio lugha hivi sasa. Tanzania bana wanachezea sana Kiswahili. Tunawapa tabu wa Warundi, tunawapa tabu wa Nyarwanda, tunawapa tabu wa Uganda, tunawapa tabu wa Kenya. Maana yake ni chawa. Oya, umeona chawa mwanangu hao? Ah, jamaa ana chawa kibao. Yani ana wapambe. Yani ana wafuasi, ndio maana ya chawa. Hii ndio lugha ya mjini sasa hivi. Hii ndio habari ya mjini sasa hivi. Kwa hiyo hakikisha wale watu wa jirani yako, ndugu zako, washikaji wenzio, sawa, waambie sala, ibada. Unamkuta mtu anapumua kuanzia tangu anazaliwa, tangu yuko tumboni anapumua, mpaka siku anazaliwa anapumua, mpaka ni kichanga anazaliwa, mpaka anaenda shule anazaliwa, mpaka anakuwa mtu mzima anapumua tu, anapumua tu. Hii gharama yote ya umeme wa kupumua ni ya nani? Allah. Umemfanyia nini? Waislamu wenzangu, hamswali wengine. Waislamu hamswali, wanamume wanawake, hamtaki kufanya ibada, mpo katika shughuli zenu. Wengine mnapoteza muda kwenye kuangalia mechi, wengine mnapoteza muda mpo katika viwanja vya mpira, hamswali. Ukiacha hao wenye kubeti na kubetuliwa, sawa, huyo anabeti bado Mungu anampa neema ya kupumua na anaendelea kubeti. Unapobeti lazima ubetuliwe na betting sports, lazima ikubetue. Na utajua lini kama unabetuliwa? Subiri ufe. Haya nikiyazungumza mimi unaweza ukamind, sawa sawa, unaweza ukamind, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, huyu Rusaganya vipi? Mind your business my friend, shughulika na yako. Kwa nini ushughulike na yako? Kushughulika na yako ni kufanya ibada. Allah Allah, alaikum bis-sala, as-sala, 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 ayuha almuslimun, ya man tatruku as-sala, ya man tuhmilu as-sala, ya man tastahzi'u bis-sala, ya man tatahattaru bis-sala, aina anta wa ruhuka yawma takhruju. Uko wapi na wewe siku roho yako itakapotoka? Husali, hutaki kusali, unaacha sala. Muislamu wewe Muislamu unaacha kusali, Muislamu unaacha kusali, wewe Muislamu kweli hutaki kusali? Na mkiambiwa na mashehe wenzangu misikitini, mnawakasirikia mashehe wengine, mnawanyanyapaa mashehe wengine, mnawakatia, mnawekea mashonde, humsalimii, kisa tu amekwambia sala. Waislamu wenzangu, watoto wa kike mnatembea uchi, watoto wa kiume mnatembea uchi. Unavaa suruali iliyochanika mbele, inaitwa swaga, imechanika kwenye magoti, mapaja yanaonekana, na Mungu anakupa pumzi na bado unamwasi. A'udhu billah, hadakumullah, Mungu awaongoze. Mtoto wa kiume anavaa swaga, mtoto wa kike anavaa swaga. Sasa unamuuliza nani anayemswaga mwenzie? Oya, nyinyi Waislamu, washikaji nyinyi, nakwambieni, swalini kabla hamjaswaliwa, swalini kabla hamjaingizwa katika sanda, swalini kabla hamjaingizwa katika mwanandani, swalini kabla hamjafukiwa na kaburi. Sala, sala, sala. Wallahi, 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 utatuita mashekhe, tutakuja tutakusomea dua, tutakusomea Quran, tutakurehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu in kana muhsinan fazid fi ihsan wa in kana musian tutaomba sana.
Italetwa chai, italetwa biriani, italetwa chapati, au italetwa tende, au italetwa kashata, itatembezwa maji, wallahi umekufa bila kuswali, moto ni wako. Dalili, ma salakakum fi saqara qalu lam naku minal musallin. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Watu wa motoni wataulizwa, miongoni mwao ni wewe uliokufa bila kusali. Wataulizwa, kwa nini mmeingia motoni? Qalu, watajibu lam naku minal musallin, mpaka siku roho inatoka, tumekufa bila kusali, tumekufa bila kusali. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama, wasiosali wasali. Anzeni kusali. You have to start from now. Tabda min al'an, tabda min al'an, tabda min al'an. Ghayyir hayataka ya am, ghayyir hayatak, badilisha maisha yako kuanzia sasa hivi, lazima usali. Allah awe shahidi, nimefikisha ujumbe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.